Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako unao uwezo wa kuondokana na majuto baada ya kuachana na mpenzi wako. Ni mbaya sana kwamba uendelee kujuta baada ya kuachana na mpenzi wako, hata kama ulimwacha kwa bahati mbaya. Ni kweli ni kitu ambacho ulifanya kosa mwenyewe ukaachana na mpenzi wako, bado unajutia, lakini ni mbaya kuendelea kuishi maisha ya majuto baada ya kuachana na mpenzi wako. Na kama upo kwenye process za kuhitaji kumrudisha, huwezi ukamrudisha ex wako kama bado unajutia yale mahusiano. It's better unaachilia. Ukishaachilia, ina maana unatengeneza fursa na milango mipya ya kurudisha yale mahaba na kuja kurudi kwenye maisha yako. Sasa na kutaka ufanye haya mambo 10 ili usijutie kwa namna yoyote mahusiano yako baada ya kuvunjika. Kitu cha kwanza, lazima ufanye meditation na anza moja kwa moja ku ask yourself breaking up was the right decision. Anza kujiambia kwamba kuachana na mpenzi wangu yalikuwa ni maamuzi sahihi. Ni hata kama muda mwingine yalikuwa ni makosa, lakini lazima ukubali kwamba yes, yalikuwa ni sahihi, kwa sababu tofauti na hapo majuto yatakuwa ni makali sana. Utakuwa unafikiria bana, nilimwacha kwa sababu moja, lakini kile kitendo tu cha kosa lile, hata kama lilikuwa moja, anza kulishadidiza, anza kuliona ni kweli nilikuwa inabidi nifanye hivyo. Lakini ukizidi kuwa unakumbushia yale mambo mazuri yaliyokufanyia, nataka nikwambie hutoweza kumsahau na atazidi kutesa maisha yako. Lakini cha pili, lazima uwe realistic with yourself and take a deep look at your relationship. Lazima muda mwingine ifikie hatua kwamba uweze kuona kwa jinsi ambayo unaweza kukuta kwamba mahusiano yale, anza kuyachunguza, anza kufuatilia ni mambo gani ambayo yalileta maumivu, ni mambo gani yalikuwa ya tofauti, ni mambo gani yalileta changamoto. Muda mwingine unaweza ujaji kwa sababu basi unamkumbuka amekaa mbali, lakini basi ukaanza kumkumbuka, ila unafunika baadhi ya mambo. Sasa yale mambo, ule udhaifu na vile vitu vibaya vyote, chimbua, viweke pale na viwe ni ushahidi wako kwamba yes, kuachana naye ulikuwa ni uamuzi sahihi. Lakini cha tatu, you have to highlight the problem that lead to the breakup. Lazima upangilie, je, ni makosa gani yaliendelea mpaka niachane na mtu fulani? Ni changamoto gani zilifanyika mpaka niachane na mtu fulani? Sasa hayo yatumie kama ushahidi wa kuzidi kukufanya uwe salama. Tofauti na hapo utajuta maisha yako yote. Lakini cha nne, lazima uandike chini solution kwa kila tatizo. Tatizo 1, 2, 3, basi hili tatizo ningelitatua 1, 2, 3. Na hapo huenda ndio ikutengenezee fursa, aidha kama unamhitaji bado uweze kupata reason au sababu za kumrudisha. Tofauti na hapo, ukienda na hisia kwamba umemkumbuka tu, unaweza kukuta unaleta tatizo juu ya tatizo. Nataka nikwambie kwamba watu wengi ambao wamekuta wanataka wanapambana warudishe ex zao, ni baada ya kuachana nao. Sasa wale ex wakakaa kimya. Sasa kwa sababu ya kumkumbuka unatamani umrudishe, lakini nataka nikwambie kwamba kuna tofauti kati ya mapenzi na kumkumbuka au kummiss mtu. Sasa ukitaka umrudishe ex wako eti kwa sababu umemkumbuka au kwa sababu umemisi, utakuja uharibu maisha yako. Mrudishe ex wako kwa sababu bado unampenda, bado alikuwa na kitu cha thamani na alikuwa analeta kitu cha thamani kwenye maisha yako, ila sio kwa sababu tu ya tamaa zako za mwili au muda mwingine kwa sababu umemiss. Lakini cha tano, you have to develop yourself to become a better person. Na mbali na hayo yote, ili uweze kukwepa maumivu ya kuachana, lazima anza kuboresha maisha yako. Hiyo ndo njia nahisi ni kubwa kuliko zote. Unapoboresha maisha yako, unaanza kujiona wewe ni wa thamani, wewe ni bora, hata kama umeachwa lakini bado una fursa, hata kama umeachwa bado una nafasi, hata kama umeachwa bado una chances ya kutengeneza maisha unayoyahitaji. Sasa hiyo ni confidence ambayo itakufanya usiweze kujuta kwa jambo lolote baada ya kuachana na mtu fulani. Lakini kitu cha sita, don't blame yourself for making the rash decision. You acted based on what you thought was the best for you. Nataka nikwambie kwamba isifikie hatua kila siku ukawa unajihukumu kwa sababu either nilifanya maamuzi ambayo sio ya busara, nilifanya maamuzi ya haraka. Lakini jua kwamba maamuzi yale uliyoyachukua yalikuwa Yanatokana na maono yako au na mawazo yako makubwa uliokuwa nayo kwa kipindi hicho. Ni sawa yalikuwa ni mabaya, lakini usianze kujihukumu kila siku. Kujihukumu kwako kutazidi kukushusha thamani, kutazidi kufanya uzidi kukaribisha magonjwa, lakini pia kutakufanya uzidi kuishi maisha yasiyo ya furaha hapa duniani. Pambana siku zote kuondoa vitu vinavyokunyima furaha, hata kama muda mwingine ulivipenda, ulivithamini, ulivijali, hivyo hivyo vinavyokunyima furaha sio tena vitu vya thamani kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, lazima uanze kuenjoy maisha yako na uanze kufocus kwenye vitu vya muhimu na vya thamani kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba inawezekana ex wako bado ulikuwa unamwona ni wa thamani, lakini zaidi tu unavyozidi kupambana kumwona wa thamani bora, na wakati yuko mbali na hana time na wewe, unazidi kujichosha, kujichelewesha, kujiumiza, kujitesa bure. Nataka nikwambie kwamba unapoachilia mtu unayempenda ni kama umetuma kaa la moto la kumfanya sasa yeye aanze kukukumbuka, kukumisi na kuteseka juu yako. Hem, chukulia mfano mzuri kwamba kitu chochote unachokipenda, kadri unavyozidi kukihangaikia, unavyozidi kufocus sana kwenye hicho kitu, ni rahisi sana kile kitu kuharibika. Au kadri unavyozidi kuwavuta watu karibu kwako, ndio unazidi kutengeneza uadui mkubwa na hao watu, huenda wataondoka. Kwa hiyo pambana yule ex aliyeenda mbali, kumsahau, kumweka mbali zaidi, ndo atarudi kwako kwa spidi ya ajabu. Lakini kitu cha nane, lazima muda mwingine uweze kupanga mipango ya kukutana naye au kumpigia ili mfanye hitimisho ya yale mahusiano. Hususan mimi nashauri kwamba uweze kumpigia au kukutana naye baada ya kumweka kwenye no contact period. Yani umeweza kutumia zile siku 30 bila mawasiliano, bila kujuliana hali, bila kumtafuta, bila kutumia ndugu jamaa marafiki, bila kumwomba msamaha, bila kuombaomba, bila kutia huruma. Yani ina maana umemweka mbali, yani hajui unaendeleaje au unafanya nini, au yeye haujui anafanya nini. Hata kama muda mwingine ni wa karibu atajua, lakini usijihusishe naye wala usifocus na maisha yake. Ukipambana hivyo, ukasimamia maisha yako, ukafocus zaidi kwako, ina maana ndani ya siku 30 una uwezo baadaye wa kuja kuanza kukutana naye au wa kuja kuzungumza naye. Lakini hii pia kuna principle zinazohitajika. Ndio maana kuna kanuni ya no contact period nimeshaielekeza vizuri, kuna mafunzo mengi nimeshatoa vizuri, lakini kama unahitaji msaada zaidi, una uwezo wa kutafuta ili tukusaidie namna ya kuweza kudili ile situation, uweze kurudiana na mpenzi wako kirahisi na maisha yako yapate kile kitu unachokipenda kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tisa, lazima uandae mawazo yako kwa ajili ya matokeo yatakayotokea. Ni sawa unataka kukutana na ex wako, ni sawa muda mwingine unahitaji umrudishe kwenye maisha yako, lakini lazima uwe tayari kutengeneza mawazo ya kuja kupata yale matokeo. Muda mwingine utafocus kumrudisha, lakini asiwe tayari, akatae. Sasa kukataa kwake kusije ukawa ni kitanzi chako wewe kuzidi kuanza kujihukumu na kuzidi kujuta maisha yako yote. Lazima utengeneze mawazo kwamba matokeo niwe tayari kupokea positive au negative, na yoyote matokeo utakayoyapokea uyapokee kwa furaha na yasiumize maisha yako. Lakini kitu cha 10, lazima utrust that things will eventually work out even if you don't get your ex back. Nataka nikwambie kwamba lazima ifikie hatua uamini kwamba hata kama sitomrudisha ex wangu, lakini bado nitakuwa mwenye furaha, bado sitoteseka, bado sitoumia, bado sitohangaika, bado sitokuwa ni mtu ambaye atapoteza furaha kwa ajili ya mtu fulani au kwa ajili ya ex wangu. Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha ya mwanadamu huwa kuna mistake nyingi huwa zinafanyika, na zile mistake muda mwingine huwa zinakuja kusababisha mahusiano fulani yavunjike kwa ghafla. Lakini nataka nikwambie kwamba hayo mambo yote hata kama yatokee kwenye maisha yako, lazima uyadili au dili nayo ukiwa mtulivu wa moyo, usiwe na hasira, usiwe na papara, wala usichukue maamuzi ambayo yanaendana na hasira au papara. Naitwa Coach Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.